To my channel. And also press this bell icon.
We, no peace, no peace until Bravo is proven dead. My people, mimi najua naangalia yale mambo ambayo yanaendelea hapa at the moment. Yaani ninapaki, yani mdomo ukiwa wazi, ninashindwa hiki ambacho kinaendelea ni kitu gani, na hiki ambacho hawa magaidi wanataka ni nini haswa? Yaani imeshadhihirika wazi, haja yao sasa ni kuangamiza DCI Fred na Senior Dave. Na hapa sasa, hapa Mavingumu in action. Huwezi nidanganya. Mavingumu in action. You know, kuna ile siku nikawaambia tumekaa muda takriban wiki kama tatu, kama si nne, kama nne hivi. Kama mwezi unaenda kuisha. Tangu Braki waende kwa mganga Mavingumu, wakawa wameelezewa, wakatoa 150,000. Halafu kile chenye kiliwapeleka kule ni kuongezwa nguvu. Halafu walipoongezwa nguvu wakapewa lile tunguli, lile la uchawi, wakalinenea maneno fulani. Walikuwa wamesema hakuna mtu mwenye atapata amani as long as ako karibu na Senior Dave. Wakasema paka yule mama wa mboga mwenye anamuuzia mboga hatapata amani. Sasa haya yenye unaona, we unaonaje? Sio Mavingumu ako in action? Wameenda kwa DCI Fred kwa nyumba yake. Umeona yale yote ambayo wamefanya. Na uwezi ukaniambia eti ni watu wengine. No, ni hawa hawa akina Braki na OCS na Kibet na Charles. Hiyo ndio kikundi ambayo imefanya ile uvamizi. Hata kama haijajulikana, lakini hawawezi wakatoka mbali. Kwani nani alikuwa atoke mbali akuje kuingia kwa nyumba ya DCI Fred? Na alipotoka huko, hatuwezi tukasema hawa ni wezi for the first time. Hiyo nayo tuweke kando. Hatuwezi tukasema ni wezi walikuja kafunja. Maana wezi, mwizi anapokuja afunje nyumba aingie, anaona kile cha thamani chenye anaweza akapepa. Wamepepa tu laptop peke yake. Na hiyo pia iko na why walipepa hiyo. TV iko hapo, wamekonga wakapasua, wakaachana nayo hapo. Ufa iko hapo, umtieta wamemwagia maji wakaenda sawa. Wamepepa nguo za polisi za DCI Fred. Hey. Wamebeba uniform zake wakaenda nazo. Hizo ndizo vitu, zile vitu ambazo wameiba. Unajua kuna mambo fulani lazima tuangalie vizuri. Wamebeba nguo ambayo ni uniform, which means hawa watu wataenda mahali kuiba wakiwa wamevaa hizo uniform, ama wakifanya mashambulizi yao ama kazi zao wakiwa wanajifanya maofisa wa polisi. That is the first thing, ni kwa nini wamebeba uniform. Another thing, laptop ambayo wamebeba, they are thinking wanaweza wakapata some information from that laptop. That is the only reason why wameibeba. Na nimekwisha sema hawa si wezi, maana ingekuwa ni wezi hawangeacha hiyo mtieta hapo, hiyo uva wangepepa waende nayo, hawangeacha TV. Na wameshatumia nguvu ya kuiondoa ukutani, wameirusha kwa kitanda wakapasua, hawangeiacha hapo, wangebeba. So kama ni mwizi, kulikuwa na vitu za muhimu hapa ambazo mwizi hangeacha. Lakini hawa ni hawa hawa magaidi, hawa ni hii samburi ya OCS, na yote ambayo wanafanya ni kumwangamiza Senior Dave na DCI Fred. Maana hata hiyo barua yenye wameacha hapo inajielezea wazi, wanamwambia wewe ni uachane na mambo ya kumsaidia Senior Dave. That was the main information.
Halafu kingine ni usihame hii nyumba. Hey. We, DCI Fred. Hizi nazo ni vitisho. Sasa kukuambia usihame nyumba, hizo ni vitisho. Maana wanajua unaweza ukahama ukaenda mahali ambapo hawawezi wakajua, hawataweza kukufuata hapo. Ndio sasa wanakutisha, wanakuambia achana na Seniordave na usihame hii nyumba. Hiyo already wasaa kupatia an hint. Kuna kitu ambacho wanataka kukifanya. Hater, kwa sababu wasachua hapa kwako, wasa break into, wanaweza wakaenda wakaleta hata pangi kunia mzima wakaweka hapo kwako, alafu wakatuma askari, enda mfanye upekuzi. Askari wakikuja wanafanya upekuzi ya uchanja uchanja tu, ili wanachua mahali wameiweka. Waseme tushapata hii pangi, ama wakuletee bunduki za kuipua wakuwekee hapo, alafu waseme huyu mtu ni jambazi, angalia zile bunduki tumepata kwake. That is what they want to do. Ndio manake wanasema usihame kwako. That is it. Hawa watu ina maana hizi vita zao bado hawajaacha. Bado wako na vita, wako na kisasi na wako na agendas ambazo wanataka kumalizana nazo. Ndio mimi ninaweza nikasema DCI Fred mahali imefikia, hata kama ni huruma, hata kama ni msamaha, hata kama ni kujaribu kumrehabilitate Bravo. Enough is enough, ndugu zangu. Enough is enough. Imetosea. Hawa watu hawana amani na wewe. Wewe unajaribu kutafuta njia ya kufanya amani na hawa watu, lakini wao wanatafuta njia ya kukuua na kukuangamiza. Ndio maanake mimi ninafeel vibaya sana kwa kile kitu ambacho wamekifanya hiyo siku ya kuanzia juzi. Uzuri kwa Seniordave kumekuwa na CCTV camera na imeonyesha vizuri mwenye alikuja hapo. Sasa mahali shida iko na kisungumukuti ni nyumbani kwa DCI Fred. Nani alikuja hapo? Maana OCS anaweza akahepa akasema si yeye. Kuna watu wamekuja huko akasema si yeye. Lakini kwa Seniordave OCS amekuja hapo, hiyo amejulikana, ameonekana, haina shida. DCI Fred, sasa kwako nyumbani. Na hapa kiukweli kuna kitu wanapanga kumplantia DCI Fred. Na hawa si watu yeyote, ni huyu OCS. Ni huyu Chopress OCS, ni kama hana kazi na kazi ako nayo. Mimi nashangaa. Maana kama ni kazi ako nayo. Lakini kitu yenye inamfanya inamkimbiza kimbiza tu up and down, yuko hapa yuko kule, anataka kufanya hiki hiki. Sasa anataka aishi duniani peke yake. OCS. Swali. Si angalau awe na adabu kidogo. Ndio manake mimi nafika mahali naambia DCI Fred, kama ni mbaya ni mbaya. We mwenyewe umesema kama ni mbaya unataka kuacha hiyo town, uache hiyo kazi, uache everything, uende nyumbani. Angalau ukakaa na mamako. Basi sema kama ni mbaya ni mbaya. Kiri Bravo, mumalize. Na hawa watu ukikutana na wao, mimi hiyo nishakwisha kusema katika video ya kwanza na sitaki kurudia. Hawa watu ukikutana na wao ina wrong direction, finish them. Mimi hata naona hapa Mungu alisaidia sana. Mungu alisaidia sana. Kwa sababu you never know hawa watu walikuja usiku kufanya nini. Labda hii usiku walikuwa wamekuja wana target watampata DCI Fred ndani wakammalizia. Lakini sasa kwa sababu Mungu ni wa maajabu, Mungu anajua vile ana protect na kulinda wale watu ambao ni wake. Akawa amemuondoa DCI Fred kwa nyumba, akawa yuko kazini. Maana hao watu wangemkuta unexpectedly, ni kuingia tu kwa nyumba, hata kabla aone bunduki yake iko ndani, wasamumalizia. Wamalizia hivyo hivyo, waondoke waende sawa. They would have done a lot. Mimi nashukuru Mungu maana DCI hakuwa ndani. Hiyo gives me even a reason ya kushukuru Mungu na kusema kweli dhabihu ya DCI, ya DCI Fred inafanya kazi.
Maana imemwepusha yale maofu ya yule shetani alikuwa amempangia. Mungu ni mwema by the way. I like that. Mungu ni mwema. Na kama si Mungu, hapa saa hii tungekuwa tunaongea stories zingine tofauti. But God is good. Let's continue praying for DCI Fred. Maana the ground ambaye amekanyaga, it's very slippery. Mambo si mazuri. Mambo si mazuri kabisa. But I know God, Mungu atatenda jambo. Watu wangu, mi sina mengi. Tuendelee kuombea DCI Fred na Senior Dave. Maana yule adui bado yupo. Na mimi by the way, I called Senior Dave. Ni penye sikupata DCI Fred, but I told Senior Dave, it's high time to finish those people. Make use of that gun. Ambia pia DCI Fred hivyo. I told Senior Dave, Fred, mwambie hamalizane na hao watu there and then. Kama ni kesi, iwe kesi ingine tofauti, lakini bado an evidence iko kuwa OCS ndiye amekuwa akiangaiza Senior Dave na hamtakii DCI Fred mema. Hiyo evidence inatosha. Yeye alifunja kwa nyumba ya Senior Dave, evidence iko na inatosha. Sasa hao watu ni wamaliziwe. Wakisamaliziwa iwe kesi, wao ndio walifanya makosa. Mimi sioni haja ya kuendelea kukaa na watu. People who are very nonsense. Nonsense. Wenye hawakutakii mema. They want to kill you, lakini wewe unawapembeleza. Hii ni hatari. Anyway, my people, mimi nashukuru Mungu maana najua atamlinda DCI Fred na Senior Dave na wataenda kuwa washindi. Mungu awabariki.